Ningependa kulizungumza na ambalo ndio kama topiki ya wilaya yetu hii ya Tunduru ni suala la migogoro ya wakulima na wafugaji. Hili swala kwa kweli kwa kipindi kirefu limekuwa ni changamoto katika wilaya yetu hii ya Tunduru. Tumezunguka katika maeneo mengi katika vijiji mbalimbali ambavyo vimekuwa vikikumbwa na migogoro ya mara ya kwa mara ya wakulima na wafugaji, ambao yo kuna wakati inahatarisha mpaka amani. Inahatarisha amani kwa sababu ya watu kugombea ardhi. Sasa baada ya kufuatilia kwa kipindi kirefu, tunakuta sasa wakati mwingine chanzo cha migogoro hii ya wakulima na wafugaji ni sisi viongozi. Baadhi yetu viongozi wamekuwa sio waaminifu. Sio waaminifu kwa sababu wao ndo wamekuwa wakishiriki katika kusimamia michakato ya uuzaji wa maeneo ambayo hayajatengwa kwa ajili ya ufugaji, lakini sisi viongozi tunasimamia uuzaji wa hayo maeneo. Nyinyi viongozi ambao mmekuwa mnaongozana na mimi kwenye ziara zangu ni mashahidi. Kila sehemu tukienda shida ni migogoro. Jana tumeenda Ngapa, ni Ngapa kule. Tumeenda Ngapa, tatizo lipo. Juzi tulikuwa Mkalikawana, nadhani mwenyekiti yupo hapa na watendaji, tatizo lipo. Kwa hiyo kila sehemu unayoenda kuna swala la migogoro ya wakulima na wafugaji. Na kote huko changamoto unakuta ni viongozi. Sasa hivi kila dawa TAKUKURU mpaka naonea huruma, kwa sababu kila tukienda kwenye ziara lazima ni wakabidhi watu. Kila tukienda kwenye ziara lazima ni wakabidhi watu. Sasa tutaenda huko mpaka lini? Na watu wanaokabidhiwa TAKUKURU ni viongozi ambao kwa namna moja ama nyingine wanashiriki katika swala la uuzaji holela wa maeneo. Tunao mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mpango huu ni lazima tuusimamie jamani. Wilaya tayari imetenga vitalu. Na hivyo vitalu tumetenga vitalu viko 200 na ngapi mkurugenzi? 221 katika maeneo mbalimbali ya wilaya. Hivi vitalu ni kwa ajili ya ufugaji. Na nimeshatoa wito, mwisho ni tarehe 15 mwezi huu ambao ni lini? Leo tarehe 13. Kwa hiyo mwisho kesho kutwa. Wafugaji wote ambao wameweka mifugo yao katika maeneo ambayo hayajatengwa kwa ajili ya ufugaji wawe wameondoka. Kwa hiyo nitoe wito kwa kwenu nyinyi viongozi wa vijiji na kata. Tuwe tunatoa taarifa haraka juu ya viashiria vya uvunjifu wa amani au matukio yoyote hatarishi katika maeneo yenu, hususani viashiria vinavyotokana na hii migogoro ya wakulima na wafugaji. Tusimamie kwa ukamilifu maelekezo ambayo yanatolewa na serikali ya wilaya juu ya changamoto za wakulima na wafugaji. Lakini ni marufuku kwa wafugaji na wakulima kujichukulia sheria mkononi, kwamba mkalisimamie hilo. Ni marufuku uuzwaji holela wa ardhi ya kilimo, kwamba maeneo ambayo sio kwa ajili ya ufugaji, ambayo sio kwa ajili ya shughuli za ufugaji, kwa maana maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya kilimo yasiuzwe kwa wafugaji. Tunatoa hii wito, na leo asubuhi nilikuwa nashughulikia kesi ambayo Dasi alikuwa anaizungumza hapo. Kuna mama ambaye ni ana shamba lake amemuuzia mkulima na ni mfugaji. Mwisho wa siku anasema kwamba akafuatwa na katibu nani mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata, wakamwambia kwamba wametumwa na mkuu wa wilaya watoe shilingi ngapi? Milioni 2, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu fulani vinafanyika kwamba pamoja na kutoa hizo rai watu wasiuze hayo maeneo, bado kuna wananchi wanafanya hivyo. Nilichofanya, pamoja na kwamba yule mama amekuja kushtaki, nimemwambia awarudishie hao wafugaji hela alizo Ambazo wamempa. Lile eneo halijatengwa kwa ajili, na mbaya zaidi limetengwa kwa ajili ya shughuli za umwagiliaji. Kwa hiyo hiyo tabia ya kuuza maeneo kiholela bado inaendelea. Lakini pia tunasema ni marufuku kwa viongozi wa tarafa, kata na vijiji kujihusisha na uuzwaji au kuwasajili wafugaji maeneo ya vijiji ambayo hayajatengwa, yaani maeneo ambayo sio rasmi kwa ajili ya ufugaji. Hili nalirudia, huko nilikopita vijijini nimeshatoa maelekezo haya. Mabaraza ya ardhi yatekeleze wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana? Mabaraza ya ardhi yatekeleze wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Tuendelee na uanzishwaji wa sheria ndogo ndogo kwa usimamizi wa halmashauri zilizofuata taratibu na sheria katika uundaji wake. Sheria hizi zinasaidia utekelezaji wa shughuli mbalimbali katika maeneo ya vijiji vyetu. Tushirikiane sisi viongozi katika maeneo yetu, kwani ushirikiano siku zote ndio msingi wa mafanikio katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kiserikali na za kijamii.